Kutokana na kuwepo kwa tatizo kubwa la wanafunzi kushindwa kwenda shule na kuishia kucheza kamari ya mabonanza katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, baraza la madiwani halmashauri hiyo limemwagiza mkurugenzi kufuatilia suala hilo kwa karibu na ikishindikana yaondolewe kabisa katika halmashauri hiyo. Mwenyekiti wa baraza la madiwani halmashauri ya Buchosa, Idama Kibanzi, amesema kutokana na kuwepo kwa mabonanza katika maeneo mengi imesababisha wanafunzi kushindwa kwenda shule na kuishia kucheza kamari, jambo ambalo linahatarisha usalama wa watoto na jamii kwa ujumla.
Mkurugenzi, andikia watu wenye mabonanza, wanaharibu watoto. Hatuwezi kuendelea kuwa na taifa la namna hiyo. Yaani watoto wanakimbia shule, unamkuta mtoto anakwambia mzazi ameenda shule, kumbe yuko ndani ya bonanza, anacheza ndani ya nyumba bonanza. Kaiba hela kwa mzazi, kapeleka kwenye bonanza. Shule hasomi. Ina maana matokeo ya baadaye tunakokwenda tunazalisha taifa bovu. Matokeo yake hao hao ndio vibaka, hao hao ndio panyarodi, hao hao ndio majizi. Miaka ya 60 na kitu kule, baada ya miaka 30 tunakokwenda, mtu ameshakuwa anakuwa jambazi sugu na anakuniga tena, lakini ni mwanao. Mabonanza haya kama tutakuta wanacheza watoto kwa diwani yoyote yule, tutayafunga kwenye halmashauri ya Buchosa. Kwa sababu ukiangalia kwa mwaka hata chanzo chao wana milioni 1 na kitu, lakini wanaharibu watoto mwaka mzima au miezi miwili au miezi mitatu, miezi sita, anachangia milioni 1. Uharibifu wa watoto 40%. Sasa tunakwenda wapi? Tukubali milioni 1 tuharibu watoto 80%? Hatutakubali. Mkurugenzi, waandikie wenye mabonanza na orodha yao mnayo. Hatupendi kukuta watoto wetu wanacheza bonanza. Anapata fedha wapi mtoto mdogo? Kwa hiyo ndio maagizo yetu. Lakini tukikuta tena kwa madiwani wote kwenye kata zenu, wote mwe walimu muangalie. Awamu ijayo tukikuta watoto bado wanaendelea na hali hii hii, mabonanza yose kusanya, ondoa Buchosa. Azimio letu ndio hilo, mkurugenzi.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Sengerema, Muhusini Zikatimu, amewataka madiwani wa halmashauri ya Buchosa kuendelea kushirikiana na serikali ili kukomesha tabia hiyo pamoja na uvuvi haramu uliopo katika Ziwa Victoria.
Kama maelezo yalivyotolewa na upande wa serikali kwenye jambo la uvuvi haramu, kwamba naomba waheshimiwa madiwani kwamba jambo hili tusimamie kwa nguvu zetu zote. Kufanya hivyo maana yake kuokoa mali yetu, mali zetu. Maana kama endapo samaki hatakuwepo, basi maana yake na sisi tunafanya hatutapata kitoweo. Kwa hiyo niombe kwamba uvuvi haramu tuwashauri wenzetu kukomesha kabisa, haiwezekani, sawa, lakini tutoe msisitizo kutengeneza mazingira mazuri. Kuhusiana na swala la bonanza ambalo kweli tukiangalia kama hatutasimamia vijana wetu wanaharibikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kufanya hivyo na mimi tutajenga mazingira mazuri, ama tutakuwa na vijana ambao walio wengi hawako kwenye mwelekeo mzuri. Kwa hili nimeona niwaambie au niwaombe wenzangu tushirikiane kuweza kufanya mazingira mazuri.
Katibu tawala wilaya ya Sengerema amesema halmashauri ya Buchosa imekuwa nyuma katika kukusanya mapato, huku ambapo ametoa maelekezo kwa mkurugenzi na wataalamu wake kuhakikisha wanaweka mikakati mizuri ya kuhakikisha halmashauri hiyo inaongeza mapato.
Kuhusu mapato, halmashauri ya Buchosa bado tuko nyuma kwenye ukusanyaji wa mapato. Ukiangalia mwaka uliopita wa fedha tulikusanya almost 90% plus, hatukufika hata 100% ya ukusanyaji wa mapato. Na sasa hivi ukiangalia robo hii ya kwanza iliyoisha, maana yake ile 25% ya robo ambayo tulitakiwa tuifikie bado hatujaifikia. Kwa hiyo hiyo inatoa alert kuwa kwenye ukusanyaji wa mapato bado ni changamoto. Kwa hiyo naomba mkurugenzi na timu yake pale wanapokwama tushirikishane ili tuweze kukwamua Kwa sababu tukitimiza 100% ya ukusanyaji mapato, ni rahisi hata stahiki za waheshimiwa madiwani kutoka kwa wakati. Ni rahisi hata miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa kwa nguvu za wananchi kuikamilisha kwa wakati, au kupeleka fedha na kuweza kusaidia ile miradi ambayo iko kule kwenye jamii.
Viongozi wote umesema swala la mapato. Mapato ndio uhai wa halmashauri. Mkurugenzi uendelee kusimamia kwa nguvu zote, na mapato hayawezi yakakusanywa na mtu mmoja afisa mapato. Haiwezekani kwenye halmashauri kama hii. Lazima hao wakuu wa idara wote wasimame kabisa kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato. Lakini ukimwachia afisa mapato tu, yupo atasimama sehemu moja na sehemu nyingine itavuja. Tukuombe sana mkurugenzi, simamia mapato ya halmashauri. Saizi ukiangalia tuko nyuma, robo ya kwanza pale hatujafikia malengo. Na ndio maana kama kuna milioni zilizobaki pale, sasa tunatarajia kwenye robo ya pili hapa twende tukakave, tufidie eneo la robo ya pili, lakini vile vile tufidie tena kwenye uwazi uliobakia kwenye robo ya kwanza. Kwa hiyo ni shughuli pevu ambayo inapaswa sasa tuifanye. Na DT hapa amesema kwamba kuna milioni kama 70 kitu hazikwenda kipindi kile, zinahitaji sasa robo ya pili ziende. Kwa hiyo simamia, zihakikishe kwamba zinaenda.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.